Kufuatia kumbukumbu hiyo ya miaka 17 tangu kutokea kwa shambulio hilo maarufu September 11, Nurdin Selemani amezungumza na mchambuzi wa siasa Mohamed Issa ili kuona iwapo Marekani imefanikiwa kwenye mapambano dhidi ya ugaidi.
Kushinda mapigano na kushinda vita. Marekani inaweza ikasema kwamba imeshinda mapigano kila ilipoingia katika vita ambavyo yenyewe ilivipa lebo ya kwamba ni vita dhidi ya ugaidi, iwe ni dhidi ya Iraq au ni Afghanistan au ni kule Libya, ama hakika ilishinda mapigano. Lakini kusema kwamba Marekani imeshinda vita dhidi ya ugaidi, hilo ni bado liko mbali sana, kwa sababu namna ambavyo Marekani imeendesha vita hivyo dhidi ya ugaidi imezalisha chuki kubwa zaidi dhidi ya Marekani, na hata wale ambao wanaona kwamba sasa ni Marekani ndio inayofanya ugaidi, ugaidi unaoitwa wa kidola badala ya ugaidi wa mtu mmoja, state terrorism. Kwa hivyo Marekani imeshinda mapigano dhidi ya magaidi au ugaidi, lakini hatuwezi kusema kwamba imeshinda vita dhidi ya ugaidi kwa kuwa bado dunia inakabiliwa na suala hili la ugaidi pamoja na utata ulioko katika vita yenyewe dhidi ya ugaidi.
Licha ya kwamba tunasema kwamba wameshinda katika baadhi ya maeneo, lakini kumekuwa na kuibuka kwa makundi mengine mapya zaidi ya kigaidi yakiwemo IS ambayo alikuja kuibuka hapo baadaye, lakini mlengwa mkubwa awali alikuwa ni Taliban. Taliban imedhoofika ama bado na yenyewe inaendelea kuonyesha makucha yake?
Al-Qaeda ndiyo iliyokuwa imelengwa mwaka 2001, lakini baadaye ikaja ikalengwa Taliban kule Afghanistan. Lakini unaweza ukasema kwamba Taliban mpaka leo bado ipo na bado ina nguvu, sio kwamba imemalizika. Ama Al-Qaeda ndiyo hivyo inazungumziwa, ipo na yenyewe, lakini pia ikiwa kuna makundi mengine yaliyojiibua baada ya Al-Qaeda kama hilo kundi la ISIL au ISIS, kuna makundi kama ya Boko Haram, kuna makundi kama ya Al-Shabaab na makundi mengine mengi ambayo yamezuka baada ya hiki kinachoitwa vita dhidi ya ugaidi, na pengine hata Marekani yenyewe ikituhumiwa kwamba makundi mengine yaliyoibuka ya kigaidi, Marekani ina mchango kwenye kuibuka kwa makundi hayo kwa namna moja ama nyingine. Na Marekani haijawekeza vya kutosha na mataifa mengine hayajawekeza vya kutosha katika kupambana na visababishi vya ugaidi na kuibuka kwa magaidi duniani. Kwa hivyo hili ni somo ambalo ingepaswa Marekani ijifunze. Na jingine ingetakiwa ijifunze ni kwamba ukituhumu jamii nzima ama dini nzima au taifa fulani kwamba lenyewe ndio linalohusika na ugaidi, unakuwa unaweka uwezekano wa kundi hilo au jamii hiyo au taifa hilo au dini hiyo nzima sasa kujitambua kwamba vile wao ndio walengwa wa vita dhidi ya ugaidi, na hivyo wataingia waliomo na wasiokuwemo.
Kwa kando na hilo sasa, kuna taarifa kwamba mahakama ya uhalifu wa kivita ICC yenyewe inataka kuwashughulikia baadhi ya wanajeshi wa Marekani ambao wamehusika katika vitendo vya kuwadhalilisha na ambao vinakwenda kinyume na ubinadamu kule nchini Palestina. Tunajua kwamba Marekani si mwanachama, lakini ni mchangiaji mkubwa sana wa mahakama hii ya ICC. Hilo linaweza likafanikiwa?
Hakika nadhani wamechelewa ICC kusema kuwachunguza Marekani. Tuhuma za Marekani kuwatendea ukatili wale waliokamatwa kama ni kwa tuhuma za ugaidi ni za toka mwaka vita ya ugaidi ilipoanza Marekani 2001 kule Iraq, nakumbuka katika gereza maarufu la Abu Ghraib walituhumiwa na kukawekwa ushahidi mkubwa wa kutosha dhidi ya askari wa Marekani kuwadhalilisha waliokamatwa kwa tuhuma za ugaidi wakawekwa kule Abu Ghraib katika gereza lile. Na sasa hivi kinachotakiwa kuchunguzwa na ICC ni tuhuma kama hizo kuhusu waliokamatwa na tuhuma za ugaidi kule Afghanistan, wakiwekwa katika lile gereza la kule uwanja wa ndege wa Begum. Kwa hiyo Begum, uwanja wa ndege na tuhuma zile kama za Abu Ghraib ni masuala yaliyotakiwa yachunguzwe kwa muda mrefu uliopita, Lakini ICC ilikuwa kama vile inagwaya, wanasema Waswahili, kuichunguza Marekani. Sasa hivi tuseme kwamba ndio kama imezinduka, lakini sidhani kama itafanikiwa kwa sababu umemsikia John Bolton na vitisho alivyotoa kwamba wataikatia msaada ICC. Ni vigumu sana kushughulikia mkono ambao unakufadhili kama ambavyo ICC inavyofadhiliwa na Marekani, kisha ICC ikaichunguze Marekani. Sidhani kama kutakuwa na kufanikiwa katika azima hiyo ya ICC.
Naam, ni mchambuzi wa siasa huyo Sheikh Mohamed Issa alipokuwa akizungumza na mwenzetu Nurdin Selemani.